Somo langu linasema ukame ni jaribu. Ni jaribu lenye maumivu makali. Ukame ni jaribu lenye maumivu makali. Na ukitaka kufunguka katika ukame huo, toa sadaka yenye majibu. Ina maana leo baada ya ukame, leo lipo jibu lako ambalo utakwenda kupata kwa utoaji wako wa sadaka, iwe sadaka ya muda, iwe sadaka ya pesa, iwe sadaka ya kila aina, kwa kadri unavyojitoa. Mungu akubariki sana. Lakini hata kama upigi makofi, nataka nikwambie leo lazima upate majibu yako. Kwenye zile sadaka zako unazotoaga leo lazima upate majibu. Ni kiwango gani sijui, ni kwa namna gani sijui. Tumejifunza wiki mbili kwa habari ya utoaji wa sadaka. Ianza na limbuko mzaliwa wa kwanza. Nimesema linaleta nini? Ongezeko. Ukitoa limbuko unapata ongezeko. Ukitoa fungu la 10 unapata ulinzi, tena unatoa kodi kwa Bwana. Kwa hiyo unakuwa hudaiwi. Yeye anakuwa anadaiwa na wewe, anakuwa na deni kwako kwa sababu anajua huyu mtu mbona ananitolea. Sasa kwa nini mimi nisimpe? Yaani unapotoa sadaka, kumbuka kwamba unapotoa fungu la 10 unaweka deni kwa Mungu. Kama ukitoa kwa uaminifu, unampa deni yeye. Kwa hiyo yeye anakosa amani. Huyu nimpe nini? Nimfanyie nini? Haleluya. Nimfanyie nini? Unamhangaisha unapokuwa unatoa sadaka yako kwa uaminifu. Unaihangaisha mbingu, inawaza, maana mbingu ina madirisha. Sasa vitapiteje dirishani wakati hujatoa kwa uaminifu au hatujatoa? Ukame ni jaribu ambalo lipo. Huu ukame upo wa aina mbalimbali. Wala hakuna mtu anayependa hayo maisha ya ukame. Yupo mtu anayependa maisha ya ukame au maisha ya majaribu? Hawajibu, anasema tunapenda. Yupo mtu anayependa kuishi kwenye majaribu au ukame? Maana ukame una sifa mbaya, lakini utakapotambua utaleta sifa nzuri na madhara yataondoka. Tambua sadaka ni matoleo ya kumkaribia Mungu kwa njia mbalimbali. Nilikwambia hakuna kitu anachopendezwa yeye kama kumjaribu kwenye sadaka. Kumjaribu kwenye sadaka. Hilo ni jambo ambalo yeye anapendezewa nalo sana. Mambo mengine hata tukisema piga piga piga, kila siku nakwambia piga piga ni uoga tu. Lakini yeye kwenye sadaka ndiko anakoonekana, ndiko anakodhihirika, ndiko anakothibitika. Ukame unaleta majeraha yenye matokeo makubwa kama hatutamtolea Mungu. Ukame unaleta majeraha. Watu wengi hapa wamejeruhiwa kwa sababu ya ukame. Anashangaa maisha yake haendi vizuri, ndoa haina amani, kazini hakueleweki, kila mahali. Lakini kuna mahali yeye anasema hujanitolea, kama hujanitolea mimi naachilia ukame. Na mwaka huu ameachilia ukame, lakini sisi tumeambiwa kama wana welfare ukame hautatuhusu tutakaposimama kwenye zamu zetu, kuanzia kutoa, kuanzia kuomba, katika kila jambo ukame hautafanya kazi yoyote kwenye maisha yetu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe unayesikia, wale waliokuja Ijumaa nilielezea hata habari ile ya nabii, unabii mwingine ambao ulikwenda kutokea. Lakini Bwana anakuangalia wewe, ananiangalia mimi, anamwangalia yule, anafanya nini, anaamini nini, anajitoeje, inakueje katika kujitoa. Tutakaposimama katika kujitoa, tutakwenda kuona mambo makubwa sana. Penye maumivu ndipo penye mafanikio. Mwaka huu tumeanza na maumivu kwa sababu ni mwaka wa mafanikio. Kama ni mwaka wa mafanikio, tumeanza na maumivu ya ukame. Ukiona, kwanza niulize swali. Mimi naweza nikaondoka hapa nikaenda hospitali wakati siumwi. Sio kumwangalia mtu, kwenda tu, naenda pale na mimi naingia kwa daktari, napanga foleni, naingia kwa daktari, afu ukiingia pale anakuuliza vipi, una shida gani? Nimekuja kukutembelea. Inawezekana? Umjui hakujui, nimekuja kukutembelea. Ndivyo tunavyotakiwa sisi tufanye. Haleluya. Kwa sababu ni wakati wa majeraha, ni wakati ni mwaka wa maumivu, ni mwaka wa majeraha, ni mwaka ambao tunasikia habari watu jinsi wanavyoangamia, watu wanavyoteketea, watu wanavyotekwa, wanavyoungua moto, wanavyotumbukia kwenye maji, wanavyopigana, wanavyouana.
Amen.
Huo sio ukame?
Ukame.
Umempa nini wewe Mungu?
Amen.
Na nilikwambia mwana welfare hata mmoja kama atasimama kwenye zamu yake, hata mmoja hatafanya nini? Hata kufa. Huo ni fahari.
Fahari.
Sasa hilo janga linatokeje? Ni sisi tuliosimama. Tunataka tupate majibu. Huwezi ukaenda kwa daktari wakati una shida, hata majibu hatakupa. Lakini kama wewe una tatizo, kama wewe una jeraha, hata uzima ni jeraha.
Amen. Yes.
Kama unakuja, yeye anaongeza siku zako za kuishi, kwa sababu anajua huyu mwanangu yupo kwa ajili ya kazi yangu mimi.
Amen. Amen.
Amekuamsha kwa ajili ya kusudi lake yeye. Kuna jambo alikuwa anataka afanye, lakini akaona hapana, nina mawakala wangu, nina mawakili wangu wako duniani waliokombolewa, wako welfare, nataka ni leo niwainue, niwabariki, niwaamshe asubuhi na mapema, niwape kitu cha tofauti, niwapiganie, niwalinde, niwatunze.
Amen. Yes. Amen.
Ndio maana hata unapotembea kibaka anapita huko, anakupita wewe hapa. Badala nilisikia ushuhuda Jipidani siku ile alitoa ushuhuda kwamba watu walioenda Kongo, mtu wa kwanza yule kijana aliyekuja hapa akaumwa mpaka hali yake ilikuwa mbaya. Yeye mtu wa kwanza katekwa, mtu wa pili katekwa, anapita yeye anapita salama. Mahali hapa sio pa mchezo. Bwana amejichagulia ni chanda chake.
Amen.
Kwa lile gumu unaloliona gumu, japokuwa kwenye moyo wako lakini unanibeza, mbona mmeshindwa?
Amen.
Hatujashindwa. Yupo ya Mnazareti anayefanya kazi mahali hapa.
Yes. Yupo, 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 yupo.
Amesema leo anataka upate jibu.
Amen.
Amesema leo anataka upate majibu yako.
Yes.
Majibu yako. Majibu yako.
Amen. Leo, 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 leo.
Majibu yako. Majibu yako. Majibu yako. Pokea majibu yako leo.
Napokea, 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 napokea.
Pokea majibu yako. Umeomba muda mrefu, umelia muda mrefu, umenungunika muda mrefu, umekata tamaa, ukafikiri labda Yesu hakuoni.
Amen. Napokea leo. Napokea leo.
Leo zamu yako, leo zamu yako.
Amen. Yes.
Leo zamu yako, leo zamu yako.
Leo, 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 leo.
Leo zamu yako, leo zamu yako.
Amen.
Leo zamu yako, leo zamu yako ya kupokea majibu.
Amen, amen.
Barikiwe, ya kupokea majibu. Ya kupokea majibu.
Amen.
Ya kupokea majibu.
Amen.
Leo zamu yako. Leo zamu yako. Leo zamu yako. Leo zamu yako.
Amen. Yes.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Toa sadaka ndio kwenye majibu yake. Majibu yake yanatokana na sadaka. Haleluya. Ukiona una maumivu, jeraha lako haliponyeki, ujue kwamba kuna jibu ndani ya hilo jeraha. Na yeye huwa anaachilia makusudi. Majeraha mengine anaachilia makusudi kusudi tupate kuona mkono wa Bwana katika kanuni zake na katika taratibu zake. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Mwanzo mlango wa 22 mpaka wa 14.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim.
Alifanyeje?
Alimjaribu Ibrahim.
Nani? Hebu angalia wewe, yamkini unapopita unasema Mungu amenisahau au ameniacha au hanioni, kwa nini amenipitisha kwenye jambo? Kama alimjaribu Ibrahim, ina maana Mungu ndio tabia yake ya kuwajaribu watu ukiwa anataka kitu. Tuone, aendelea.
E Ibrahim, naye akasema mimi hapa.
Akaitika, sema mimi hapa.
Mimi hapa.
Mimi hapa.
Mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Moto upo na kuni Yuko wapi mwana kondoo wa kuteketeza?
Na kuni zipo.
Mwanaye anamuuliza baba yake. Maana anaona kila kitu kipo kimeshaandaliwa, lakini mbona hiyo sadaka haionekani? Mbona huyo mnyama haonekani? Anayeuliza ni nani?
Mtoto
Ambaye jina lake ni nani?
Isaka.
Anamuuliza nani?
Ibrahimu.
Haya tuendelee.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Unaona kitu ninachokuambia kwamba katika ratiba yako Chunga sana nafasi katika ratiba yako ya maisha, chunga sana nafasi. Nafasi imebeba kila kitu kwenye maisha yako, kwa sababu huyu alikuwa anaenda kumchinja mwanaye. Anamuuliza, uliosoma sasa hivi.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Wakati unapishana na malaika, ndio maana nimekuambia chunga sana ratiba nafasi yako. Kuna wakati unapoteza nafasi ya malaika. Kwa hiyo wao malaika waliandaliwa kwa sababu ya kuweza kumsaidia Isaka asiweze kuchinjwa.
Amen.
Kumbe Mungu alishaandaa na malaika. Pale unapoona kwamba kuna gumu, kumbe Mungu ameshaandaa na njia ya kutokea.
Amen.
Unaweza ukasema mimi na maisha magumu, unaweza ukasema mimi siendi kanisani.
Yes.
Wengine wanasema nikienda pale kanisani sijui watu wananiuliza uliza. Hapana, hiyo ni nafasi. Lazima usimame kwenye nafasi yako.
Amen.
Nataka leo usimame kwenye nafasi yako.
Amen.
Usimame kwenye nafasi yako.
Amen.
Hata sadaka ni nafasi mbele za Bwana. Anamuuliza, malaika anajitokeza kwenda kumsaidia Isaka kwa sababu lilishaandaliwa toka mbinguni. Hata unapotaka kutoa sadaka lishaandaliwa. Sadaka iwe ya muda lishaandaliwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunachelewa kuja, tunapoteza ule muda wetu, tunapoteza ile sadaka. Wale malaika wanapokuja wanakuta haupo, mwenyewe haupo.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Watu wengine wanafikiri kuwahi kanisani ni fashion. Hapana, kichelewa umewachelewesha malaika zako.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Yire, kwa kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Katika maana mlima manake nini? Naweza ikawa jaribu, pito, jambo gumu ambalo uliwezi, unaweza ukaliita kwamba ni mlima. Kwa hiyo anasema katika mlima huu inapatikana. Katika shida yako ile unakwenda kufunguliwa. Katika tabu yako ile unakwenda kupata majibu. Katika udhaifu wako ule unakwenda kutiwa nguvu. Katika kila pito lako unakwenda kubadilishwa. Haleluya. Haleluya. Kuna nafasi mbili katika utoaji wa kufunga ukame na kufungulia majibu. Kuna nafasi mbili. Mungu anataka uchaguzi uwe ni wako. Na leo toa sadaka yenye majibu. Kuna sadaka za aina mbili. Kuna sadaka moja inaitwa sadaka Isaka, na kuna sadaka moja inaitwa sadaka ya Ishmaeli. Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, kwa jaribu nataka unitolee mwanao awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akamwambia Mungu ndani ya moyo wake kwamba nitamtoa Ishmaeli ambaye ni mtoto wa nje ya ndoa. Mungu anamwambia hapana, nataka mtoto wako wa ndoa wa Sara, sio mtoto wa Hajiri, nataka mtoto wa Sara. Lilikuwa jaribu kubwa sana. Angemwambia sadaka. Ibrahimu hakuwa maskini. Ibrahimu alikuwa ni tajiri, ana punda, ana wanyama, ana wajakazi, ana nini, alikuwa na kila kitu Ibrahimu. Hakuwa na shida yoyote. Sio kama wewe na mimi hapa tunahangaika hata hela chumvi. Yeye hakuwa na shida kama hiyo. Mali zilikuwepo, wakati ule pesa zilikuwa hazianza, lakini mali zilikuwepo. Kwa hiyo hakuwa na shida, lakini Mungu anamwambia twende ukanitolee sadaka. Ibrahimu anajua, mbona kila mwaka mimi naenda, tena tunaenda na Sara, tunaenda kumtolea. Leo ananiambieje? Anataka mimi nitoe sadaka, kwani huwa sitoi? Nina punda, nina mali, nina nini, kila kitu ninacho. Iweje tena niambie niende nikamtolee? Akamwambia nataka uende ukanitolee sadaka, usibebe kitu chochote. Hao punda watakubeba wewe na nini watakubeba wewe, la hawa wajakazi utaenda nao, lakini mimi ipo sadaka ambayo naitaka kwako. Mungu alikuwa anataka sadaka yenye majibu. Kuna sadaka yenye majibu hatujawahi kuitoa. Ile sadaka ukiitoa unapata na majibu. Ibrahimu anajiuliza, iweje unanijaribu jaribu kubwa namna hii, wakati unajua kwamba nina kila kitu, wakati unajua kwamba nina vyote. Akajaribu kuwaza labda nimtoe Ishmaeli, yule mtoto wa nje ya ndoa. Mungu anamwambia hapana, nitajitwalia mwenyewe sadaka, lakini uondoke na Isaka. Ishmaeli usiende kumtafuta. Kipindi hicho Ishmaeli ameshafukuzwa pale na Sara. Mama yake Hajiri amefukuzwa na Sara. Wakaenda kukaa. Nilikuwa ni mwaka wa njaa. Kumbuka Ibrahimu ana kila kitu nyumbani kwake, lakini huyu mtoto, na alimwambia mwenyewe, mme wangu mimi sizai, Kwa hiyo tafutu zaa na huyu mjakazi, mtoto atakuwa ni wetu. Wale ukishazaa, kama yeye hazai, ukishazaa na mume wake, yule mtoto anakuwa ni wa kwako. Mara ya kwanza Sara alimpokea, baadaye Sara akaanza kumkataa. Akaambia hapana, huyu si mtoto wa ndoa. Na ushawishi wa mume wake alimpa yeye, lakini akasahau. Tusisahau Mungu kuna kitu anachokitaka ndani yetu. Tukumbuke ni nini. Neno tunayozungumza baadaye tunajirudia rudia, baadaye tunajifanya tumesahau. Mara unasema mimi kweli naamini, mara mimi siamini, mara naamini mganga kienyeji, mara namwamini Yesu. Haya maneno yatakuja kutugharimu. Kama tumeamua tusimame na Bwana, hebu tusimame na Bwana. Haikuwa jambo rahisi sadaka kuikataa, sadaka ya Ishmaeli. Hata kama ungekuwa wewe ungesema ngoja nimtoe Ishmaeli.
Amen.
Mungu akasema hapana, nataka kile kile unachokihitaji wewe.
Amen. Yes.
Hebu angalia huyu Ibrahimu amepata mtoto akiwa na miaka 120, mke wake akiwa na miaka 99, mfano wake kama 100. Leo mtoto huyu kampata kwa shida, na Mungu alimtoa Isaka kwa sababu alikuwa anamhitaji Isaka awe sadaka. Ona Mungu alivyokuwa na akili, anaweza akakupa kitu wewe
Yes. Amen.
ukajisahau, ukasema mbona nina matatizo makubwa, naona nitoe siku nyingine, lakini leo ninadaiwa ada, leo nadaiwa kodi, leo nadaiwa kikoba, leo nadaiwa sijui nini sijui.
Amen.
Kumbe yeye kuna lengo amekupa hiyo, anataka kujaribu.
Amen.
Hakuwa anaelewa. Mungu, Ibrahimu alikuwa haelewi, ila alielewa wakati wa kutoa sadaka. Huyu Ishmaeli na yeye alikuwa anapata shida, wakawa wanatembea mwaka wa njaa, hawana chakula. Wakafika mahali mama yule akaona huruma kwa mwanae, kwamba mwanangu namfanyeje sasa, chakula hakuna na tumefukuzwa, hata maji yalikuwa ukame. Yule mama Hajiri alikaa pembeni. Usifikiri utaishi maisha ya raha, lazima majaribu yawepo.
Amen.
Bwana upime moyo, anapima moyo wako.
Amen.
Na ukiona mahali kama pana ugumu fulani, jua baraka zako ziko njiani zinakuja.
Amen.
Bwana anafanya kazi ya kutafuta malaika wafungue madirisha ya mbinguni wapate kumwagia baraka, hata nafasi ya kutosha isiwepo.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, kama wewe mjaji wa welfare, mwaka huu unaaga umaskini.
Amen. Yes.
Unaaga umaskini.
Napokea leo.
Nilikwambia mwezi mgumu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, milango yetu inaanza kufunguliwa, maana Bwana ameuona mioyo yetu.
Amen. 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 Yes. Hallelujah. Napokea, napokea. Napokea leo.
Labda kama unakuja kwa kubipu, kama unakuja kwa kubipu, mimi siwezi kuingilia.
Amen.
Lakini kama umeamua kusimama na Bwana, nakwambia malango yako yote yatakuwa wazi usiku na mchana, hata mahali pa kusweka baraka hazitakuwepo.
Amen. Yes. Napokea neno hilo. Amen.
Sema napokea majibu yangu.
Napokea majibu yangu.
Mwezi unaokuja napokea majibu yangu.
Mwezi unaokuja napokea majibu yangu.
Ukame bye bye.
Ukame bye bye.
Ukame bye bye.
Ukame bye bye.
Jamani, kuna watu wanapenda ukame kaka tu. Mwingine kaweka hivi mikono yake, mwingine yuko za hapa. Ukame bye. Aga ukame, aga ukame.
Ukame bye bye, ukame bye bye.
Waambie bye bye, bye bye.
Ukame bye bye, ukame bye bye.
Bye bye ukame.
Bye bye ukame.
Magonjwa bye bye.
Bye bye.
Shida zozote bye bye.
Bye bye umaskini.
Ziage, ziage, ziage.
Bye bye ukame.
Bye bye, bye bye.
Bye bye udhaifu. Bye bye magonjwa.
Bye bye, bye bye. Wewe unafikiri malaika na yeye alitangulia nani? Walitangulia malaika pale, lakini walikuwa wamenyamaza kimya. Mpaka Ibrahimu anafika pale, anataka kumchinja mwanae. Malaika wanatoka kwenye kichaka. Kwanza akasikia sauti toka mbinguni. Nimekwambia Mungu anataka uchaguzi, sadaka za aina mbili, sadaka ya Ishmaeli na sadaka ya Isaka. Mungu anavyokupa kitu, anataka utoe kile unachokipenda wewe. Ndicho alichokuchagulia, amekupa kwa makusudi. Nimekwambia alimpa Isaka kwa makusudi. Yeye Ibrahimu akajua kwamba kumbe mimi nimepata bahati, favor ya kupata mtoto uzeeni. Lakini yeye Mungu naye akawa anasema na mimi namtaka huyo huyo Isaka. Katika mazungumzo walivyokuwa wanajibizana kabla hajaondoka, anamwambia, si uniambie Ishmaeli litoto la nje hili, mtoto wa nje yukoje? Nasemaga nani? Haramu. Yeye hana haramu, kimhalalisha, maana ilikuwa bahati mbaya, hana haramu. Toa unachotaka chenye maumivu ndio kinacholeta majibu. Nimekuambia alimchagua Isaka, alimchagua Ishmaeli, Mungu akataka Isaka kwa sababu Isaka ndio anayempenda. Kile unachokipenda sana ndicho na Mungu anachokipenda hicho hicho, ili kusudi upate majibu. Kile unachokipenda wewe na Mungu ndicho anachokipenda. Tambua wote walikuwa ni watoto, Lakini Mungu ndiye anayemchagua Isaka. Maana sadaka yenye majibu ni sadaka ya Isaka. Ukitaka majibu, toa sadaka ya Isaka. Ukitoa sadaka ya Ishmaeli haina majibu. Oh, hela yenyewe hii, kodi ya nyumba hapo hapo, sijui nini hapo hapo, nilikopa sijui kwa nani, kwa yani tumemheshimu hata mua kuliko ni kumheshimu Mungu. Wa kwanza nani? Wa kwanza nani? Ndio maana nimekwambia ukiamka asubuhi kwanza Mungu kwanza. Jambo la pili, tumia ufahamu wako maisha yabadilike. Ukitumia ufahamu wako, yani waza nifanye nini, nibuni nini, nifanyeje kusudi ya maisha endelee, sio nitumieje. Kutumia utatumia zitaisha. Ubunifu unaleta majibu hata mbele za Bwana. Lakini watu wengi tunaogopa na kutetemeka mpaka tunapata madhara ya maumivu ya mwili. Roho wako na Roho Mtakatifu wanafurahi sana wanapojua kwamba unapata majibu, unatoa kitu ambacho kinaleta majibu kwenye maisha yako. Tumependa sana sadaka ya Ishmaeli, maana ina maumivu ya mtoto wa mama mdogo, eti hana maumivu. Mungu anataka kile kitu ambacho umepata kwa maumivu, ukame, ukame. Ndio maana ameachilia ukame mwaka huu. Ndani ya ukame anajua kwamba kuna watu watatoka ndani ya ukame. Ukame huu watakaposimama, watakaponiamini, watakapotoa maisha yao na kwenda kuyabadilisha. Unataka nini wewe asichokiweza yeye? Unahitaji gani gumu? Una jambo gani gumu? Una mawazo gani? Una maumivu gani? Yeye anataka azie pale kwenye maumivu. Pale kwenye maumivu akianza, mwisho wako mwema. Sara anashangaa, mbona mnaenda kutoa sadaka, mbona mimi hamnichukui? Miaka yote mbona tunaondoka na mimi? Leo kwa nini umeniacha? Ibrahimu ana lake la moyoni, ameongea na Mungu wake. Kumbishia hawezi, kufanya nini hawezi, ana maumivu makali, ana majeraha makali, yani kila kitu anawaza. Mpaka alifikia mahali Ibrahimu akasema, kwa nini uliniumba? Afu nanipitisha kwenye adha namna hii. Mtu mpaka nafikia miaka 120 na kuja kupata mtoto. Leo mtoto huyu tena unataka kumchukua. Iweje? Kuna mahali ambapo hatujafanya kitu ambacho cha kumuumiza Mungu, yani cha kuumiza moyo wako, cha kuumiza hata akili yako ikawaza kwamba hivi ninachofanya ni nini? Kwa nini nimetoa kitu kama hiki? Hapo ndio penye majibu yako. Leo utakwenda kupata majibu yako kwa lile jambo ambalo unalihitaji.
Amen.
Leo utakwenda kupata majibu yako kwa lile jambo ambalo umeomba muda mrefu.
Yes.
Mimi sijui umeomba muda gani, sijui umeomba miaka mingapi, sijui limekusumbueje, sijui watu wamekusumbueje, sijui watu wamekuoneje, mpaka imefikia mahali watu wanakuona kama wewe taila.
Amen. Amen. Amen.
Hawasemi mlokole amelewa huyu. Ukiamka asubuhi ukianza rama shikala wanasema amelewa. Nataka nikwambie kazana. Kazana. Kazana ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo kila kitu kinapokwenda kupatikana. Majibu unapata kupitia Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayekujuvya. Unajua kuna sadaka nyingine mpaka unaangalia unatamani kama ulie. Hiki nacho nampa Mungu, mbona anavyo vyote? Ameumba mbingu, ameumba nchi, ameumba wanadamu, ameumba kila kitu. Afu mimi nimpe hiki. Jamani, Mungu si gaidi huyu. Huyu Mungu gaidi kabisa huyu. Angekuwa yeye ana huruma asingekubali, angenihurumia. Hapana. Yeye ana maana yake. Haleluya. Ana maana yake. Kama tunatoa sadaka za mnamna kama tulivyoambiwa Jumapili, sio rahisi kupokea kitu. Tukitoa yenye maumivu, naye anaangalia maumivu yako. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimepata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Hebu ona kila jambo unalokwenda kutendewa ni favor tu, hata hatukustahili wala alikuwa la kwetu, bali ni yeye tu, ni yeye tu kwa upendo wake, ni yeye tu kwa huruma yake.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hebu fikiria mahali ambapo utakwenda kuketi milele.
Amen.
Leo unaambiwa toa, Unasema siwezi kutoa maana nina shida nyingi. Hivi utaenda mbingu ya nani? Utaenda mbingu ya nani? Hili jambo lazima tulionee muhimu sana kwenye maisha yetu. Kama tujalionea maisha yetu muhimu, hatutafanikiwa. Mungu alikuwa anataka sadaka iliyonona, maana hiyo ndio yenye majibu. Sadaka yako iliyonona ndio yenye majibu. Watu natafuta vilema kule nyumbani tunaita makasamala, yale zile mbegu ambazo ndani hazina cotyledon. Hiyo ndio unasema ngoja nimtolee Mungu. Lakini ile yenye wai na cotyledon unasema hii simtolei, maana ina hata mimi mwenyewe naitaka, hata mimi mwenyewe nina shida, hata mimi mwenyewe nina matatizo. Matatizo yako anajua, shida zako anazojua, anataka kilichonona. Maumivu yako anajua, gumu lako anajua, anataka kilichonona. Tena kile kilichonona, kwani yeye ndio anataka yale makasamala? Yeye hapendi cotyledon. Anapotupa anatujaribu, anapima mioyo yetu. Halafu anapotaka vile vile anapima mioyo yetu, utanipa hiki au utanichagulia kile kilichoharibika? Mungu anatisha sana. Anatisha sana. Yaani tukimwangalia kwa juu juu huwa tunamuona kama ni mtu mmoja mwepesi mwepesi. Wewe mpaka anamtoa mwanae mpendwa apendezwaye naye kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Leo wewe wakati wa kutoa sisi tunakwenda kumchagulia vibovu vibovu, ndio tunakwenda kumtolea. Nasikia hata benki wanasema hivi, sadaka wanazoleta watu waliokombolewa pukutu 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 pukutu. Mimi nataka upone bwana, hata ukikasirika kasirika, mimi nataka upone. Hivi unaenda hospitali umeandikiwa sindano, alafu yule muuguzi akakuonea huruma, nawe mwenyewe ni sindano likubwa namna hii bwana, niache nimdanganye dokta kwamba umenichoma. Ndivyo tunavyofanya, tunasema dokta, nadanganya kwamba umenichoma sindano, kumbe sindano ina maumivu, nimeogopa kuchomwa sindano kali. Sasa hapa lazima tuchomane sindano wakati wa kutoa kusudi kila mtu afunguke. Utakasirika, lakini utakavyobarikiwa utakwenda kumtukuza Bwana. Kwa sasa huwezi ukaelewa. Kwanza kuna watu ndani ya mioyo yao ananisema mimi, mtu mwenyewe mimi sina, halafu ananisema. Nimekwambia neno linanisema hata mimi. Tunachotaka tutoke. Ibrahimu hakujali kwamba mimi ilikuweje, hapana. Alisimama kwenye zamu yake. Ukitoa sadaka ambayo haikuletei madhara, hiyo sio sadaka. Ambayo haipunguzi, ambayo haiumizi, ambayo haina machozi, ambayo haina kilio, hiyo sio sadaka. Sadaka ni ile yenye kilio, yenye machozi, yenye maumivu. Unatoa huku unalia, alafu unakuta shida ndio zimejaa zaidi ya ile uliyokuwa nayo. Nilikwambia Jumapili, toa utoavyo. Kama hutoi fungu la 10 na limbuko, yeye anaona hujatoa. Anaona hujatoa. Inawezekana ukawa unasikia lakini unasema mimi don't care bwana. Mimi mbona najua? Mimi najua njia zangu. Mimi najua nitakapopatia wapi. Jamani, hiyo haina cha kusema mimi najua. Hili ni andiko ambalo liliandikwa. Ukitaka upate majibu, toa sadaka inayouma, toa sadaka inayoleta madhara, toa sadaka inayoleta kilio, toa sadaka inayoleta maumivu, toa sadaka ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa unajiuliza, hivi nina akili timamu au sina akili timamu? Iweje nimetoa sadaka kama hii? Yeye anataka tumjaribu kwenye matoleo tu, sio kwenye kitu kingine. Kwenye matoleo anataka tumjaribu. Unaweza ukasema sasa mimi mbona sina kitu? Nitamjaribu kwa njia gani? Nitamjaribu kwa njia gani? Haleluya. Yeye anapotaka ni pale kwenye maumivu, kwenye maumivu. Sio vimezidi, kwenye maumivu. Amefika mahali pa siku tatu alivyotoka nyumbani kwake mpaka afika pale. Anauona mlima Moria ndio ule pale, ambaye anajua pale ndio inapopatikana. Lakini sasa nifanyeje? Akawaambia wajakazi na wale wanyama, kaeni nao hapa, mimi na huyu Isaka tunakwenda kumtolea Bwana sadaka. Wale wakatulia, bosi wao kasema hawezi wakapinga. Nimekwambia Ibrahimu alikuwa na kila kitu kwenye maisha yake, kila kitu, wanyama, vyakula, nini nini, kila kitu alikuwa nacho ndani ya nyumba yake. Lakini Mungu anataka sadaka. Sadaka anayotaka ni ya mtoto, wala sio kitu kingine. Anataka ni mtoto, tena mtoto wa ndoa, yule mtoto wa Sara, sio mtoto wa mtu mwingine. Hapana. Kuna jambo linakuuma, kuna jambo linakutesa. Ushawahi kutafuta sadaka yenye majibu? Ushawahi kutafuta sadaka yenye majibu? Labda nikitoa mfano watu kila siku mama mfano wenyewe ndio huo huo, ndio huo huo. Hapana.